Majina naitwa Dr. Jessica Mhoja Nkwabi, ni CEO wa Com Group of Companies. Kampuni yetu inajihusisha na manufacturing ya plastic products, pipes, lakini pia tunafanya distribution ya various machineries. Kwenye products zetu tuna produce buckets, tuna produce domestic products, tuna produce furniture, plastic furnitures. Kwenye upande wa pipe tunafanya PVC na HDPE pipes na tume supply kwenye miradi mbalimbali na tunafanya kazi sana na serikali. Sisi kama kampuni wenye uzoefu ya zaidi ya miaka 20 kwenye industry na hii sekta tumeikamata vizuri sana. Kama nilivyotaja awali, tumefanya kazi sana na serikali na tunaendelea kufanya kazi nao kwa kiukaribu zaidi. Kwa hiyo sisi kama wazalishaji wa ndani tuko tayari kuendelea kuisupport serikali yetu kwa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata maji safi. Kwa wazalishaji mbalimbali wanaweza wakatutafuta, wakatuletea oda zao. Yes, sisi tunatengeneza packaging, tunatengeneza zote za mafuta na za maji. Kwa hiyo kwa wazalishaji wote wa mafuta wanaweza wakaja. Bei zetu ni rafiki na tunawapa kwa bei ya kiwandani. Kwa hiyo wanaweza wakatutafuta, wakatuletea tu oda. Kikubwa ni kutuletea oda ili tuweze kuwa meet mahitaji yao. Watutembelee sisi Com Group of Companies. Yes, waje na oda zao, tuko tayari kuwasupplyia. Bidhaa ni nyingi, bidhaa tunazo. Yes, kwa hiyo wasiogope kwamba watapata wapi labda material. Bidhaa ziko nchini na ziko kwa wingi.
Ukiangalia uimara wa tofali letu na tofali la kawaida, tofali letu uimara wake uko juu sana, kiasi cha kwamba tofali halipigi ufa, ndo maana watu wengi wanapenda kulitumia. Sio kama tofali la simenti, simenti iki-expire na tofali linaanza ufa. Tofali letu haliliwi na magadi, haliliwi na chumvi, haliliwi na hizi fungus, ndo maana tofali letu liko kwenye ubora wa juu sana. Tunawahimiza mtumie tofali hizi kwa sababu ni tofali unajenga ni urithi kwa kizazi kijacho. Kama kule Italy wanapojenga makanisa yana miaka 300 na hizi hizi tofali, yani unapunguza gharama. Sio kwamba unajenga leo unamaliza mwaka unajabomoa unajenga tena, hapana. Tunapenda kuona ujenzi unakuwa rahisi na unapunguza gharama na kitu kinakuwa imara sana. Na pia wito kwa Watanzania, kwa mfano mikoani pia tunapeleka, tuko na yani tunajitahidi kusupply mikoani Mwanza, Dodoma, ukiachana na Moshi kama Moshi tunapozizalishia hizi tofali.